Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, leo hii nimekuletea mada nzuri kabisa ambayo itakusaidia. Mada hii ni namna ambavyo sisi KingoFarm ambavyo huwa tunaokoa uhai wa kuku au yule kuku ambaye huwa anataka kufa, anakaribia kufa, yani kuku ambaye ukimwangalia kabisa unasema huyu labda ni mchinje tu, hawezi kusurvive tena. Yule kuku ambaye amekaa tu sehemu hali wala hanywi maji kutokana labda na homa kali ambayo alikuwa nayo au homa kali ambayo anayo. Sasa leo hii nitakuelekeza namna ambavyo unaweza kumuokoa huyu kuku kwa kutumia uji wa dona au uji wa lishe pamoja na glucose. Kuna wakati huwa inatokea unakuta kuku ameumwa, amekaa tu sehemu hali wala hanywi maji, hata ukimwekea hanywi. Au kuna wakati mwingine mtu anaanza kumnywesha dawa mdomoni, unamnywesha dawa mdomoni lakini bado yule kuku anakufa. Kinachomuua kuku mara nyingi sio ugonjwa. Kitu ambacho huwa kinamuua kuku mara nyingi sana huwa ni njaa. Kwa mfano kuku akiwa na mafua makali, ikafika hatua akawa haoni, pale kitakachomuua cha kwanza kabisa kitakuwa ni njaa, kwa sababu atakuwa anashindwa kula. Au kuku ambaye ameumwa sana, hana nguvu, hawezi kutembea, kitakachomuua, kitu cha kwanza kitakachomuua yeye ni njaa na sio ule ugonjwa. Kwa hiyo leo hii nitakuelekeza namna ambavyo unaweza kumuokoa huyu kuku kwa kutumia uji. Sasa sisi KingoFarm hapa shambani kwetu huwa tunafanya hicho kitu. Tukikuta kuna kuku mmoja ambaye tayari labda amekaa sehemu hata kunyanyuka alipokaa hawezi au hana hamu kabisa ya kula, kitu cha kwanza ambacho huwa tunafanya, tunachukua glucose. Hii glucose huwa tunachukua ile glucose ya kuku. Tukichukua hii glucose ya kuku tunaichanganya kwenye maji, tunachota kijiko kimoja cha chakula cha ile glucose tunachanganya kwenye maji. Tukishachanganya kwenye maji robo, tunamnywesha yule kuku vijiko viwili. Tukimnywesha vijiko viwili tunampa uji. Sasa huu uji huwa tunatumia uji huu wa lishe au uji wa dona, uji wa unga wowote ambao utakuwa nao. Unauchukua huu uji unaukoroga, unachukua huu uji unaukoroga vizuri kabisa, unaiva. Ukishaiva unaweka na sukari kidogo, usiweke sukari nyingi, weka sukari tu kidogo. Ukishaweka hiyo sukari kidogo, utauacha upoe kabisa. Usimpe ukiwa wa moto, mpe ukiwa umepoa kabisa. Ukishapoa kabisa, utachukua vijiko viwili vya uji utamnywesha. Ukishamnywesha hivi vijiko viwili vya uji, hapo mwanzo unakuwa ulimpa glucose, ile glucose ya kuku. Utampa ile glucose ya kuku ili mwili wake upate nguvu. Ukija kumpa uji, unamuongezea nguvu kwenye mwili wake, lakini pia unampa kama chakula sasa. Maana ile glucose ya mwanzo ilikuwa ni maji matupu, hayana chakula chochote. Sasa hii glucose ya pili ambayo utampa uji, utakuwa umempa chakula ambacho kina wanga nyingi au carbohydrate nyingi, lakini ni chakula kina virutubisho vingine, lakini pia kina carbohydrate kwa wingi, kwa sababu ya kuendelea kumuimarisha aweze kuwa na nguvu. Sasa ukishampa huu uji hivi vijiko viwili, utakaa kama baada ya dakika 10 utamchunguza. Je, anaweza kunyanyuka? Yaani utakuta kama kuna nguvu fulani ameipata. Anaweza kunyanyuka, anatembea kidogo, anarudi. Pale utaweza ukamsogezea chakula. Atakula kidogo. Akisha kula kidogo kile chakula, utampa sasa vitamin. Utatumia vitamin yoyote. Hapa tumia sana vitamin ya dukani. Hii vitamin inaweza kuwa Amintoto, inaweza kuwa Nimovit, inaweza kuwa Introvit na vitamini nyingine Topvit na vitamini nyingine ambayo utaipata, au labda ile Famvita, ile multivitamin. Utamnywesha hii vitamin vijiko viwili napo. Hii vitamin itakachokifanya ni kumuongezea hamu ya kula. Manake itakuwa inazidi kumpa ile hamu ya kula. Nguvu tayari alishapata. Sasa hapa kinachobaki ni ile hamu ya kula. Lakini bado hutaona na spidi sana ile ya kula. Atakuwa anakula kidogo, anapumzika. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utakuwa unaendelea na ule uji. Hapa tena utampa uji vijiko viwili. Ukishampa ule uji vijiko viwili, utampa na vitamin ile vijiko viwili, vitamin ambavyo umeichanganya. Unampa vijiko viwili mdomoni, anakunywa ile vitamin. Haya, ukishampa hii vitamin, unampa chakula, anakula kile chakula. Akishakula chakula ukaona kabisa tayari anachangamka. Labda ulianza hii program, labda umeianza saa 1 ile asubuhi. Mida ya saa 6, saa 7 ndo utampa tiba ya ugonjwa ambao wanaumwa. Kama huyu kuku alikuwa na mafua, labda yale mafua makali kabisa, alikuwa na mafua makali huyu kuku, utampa nini dawa ya mafua ambayo labda ulikuwa umeiandaa. Hii dawa inaweza kuwa ya asili au dawa ya dukani, dawa ambayo wewe unaitumia kwa kuku wako. Hapa labda nipende kukusisitiza kidogo, usimpe dawa wakati huyu kuku hajala kitu chochote wala hana nguvu. Usikimbilie kumnywesha dawa. Hakikisha kwanza huyu kuku amepata nguvu, amepata chakula, amepata na vitamin, ndo umpe ile dawa husika, hata kama itakuwa ni dawa ya asili au kama ni dawa ya dukani. Hapa sasa ndo utampa. Labda huyu kuku alikuwa na mafua makali, basi utampa dawa ile ya mafua makali. Au kuku alikuwa anasumbuliwa na miharo au matumbo, basi utampa hiyo dawa baada ya kuhakikisha kuwa huyu kuku Sasa ameshapata nguvu, ameshapata chakula, ndo unamtibia na ile dawa. Ile dawa itaenda kufanya kazi vizuri kabisa. Hata kwa wale ambao huwa tunatumia amoxicillin, labda kuna hali za kuku huwa tunatumia amoxicillin au kidonge chochote kile cha binadamu, japokuwa haishauriwi sana, ila kama una hizi tiba za asili utatumia, basi hakikisha unampa baada ya huyu kuku kuwa tayari ameshatia kitu tumboni na tayari ana nguvu. Kwa hiyo ukishampa ile dawa leo labda na kesho na kesho kutwa, kama ulikuwa ni dawa, kama ilikuwa ni dozi ya siku 3, maana dozi za kuku nyingi tunazitumia siku 2, siku 3, kama ni dozi za asili, kwa sababu tunatumia sana tiba za asili. Kwa hiyo ukifanya hivyo, huyu kuku utamnusuru kabisa, hata kufa, utamuokoa huyu kuku kutoka kwenye ile hali ambayo lazima tu angekufa kama ungemwacha. Ukifanya hivi utamsaidia sana kumuokoa huyu kuku. Huyu kuku unatakiwa uwe karibu naye mara kwa mara. Ukiona amechangamka kidogo, unamsogezea chakula pale pale anakula, anatembea kidogo, unamnywesha vitamin ili azidi kuongeza hamu ya kula. Kwa hiyo unakuta ndani ya siku moja tu umeokoa uhai wa huyu kuku kabisa. Na siku nyingine na kuendelea, ataendelea vizuri kabisa. Baada ya siku 2 3 utakuta yule kuku tayari huhangaiki naye tena kumpa uji wala kitu chochote, atafuata mwenyewe chakula na atakula. Kwa wale ambao wamejiunga na kundi letu la mafunzo la WhatsApp, hizi huduma huwa tunazitoa. Unakuta mtu anakupigia simu, anakuuliza, unamuelekeza, anafanya, anafanya mpaka anaokoa uhai wa kuku. Hasa kama ambavyo huwa nasema siku zote, usisubiri kuku wako aweze kuwa na hali mbaya ndio ututafute, utupigie simu au ujiunge na kundi letu. Kama kweli unaona ufugaji wa kuku wako huwa unakupa changamoto kidogo au unapenda kuongeza maarifa, basi jiunge na kundi letu mapema kabisa. Usisubiri muda uende, usisubiri kuku wako apatwe magonjwa, hapana. Jiunge, utajifunza mambo mengi sana kwenye kundi. Kwenye kundi utakumbana na changamoto za watu, utajifunza jinsi ambavyo zile changamoto zinatatuliwa, lakini pia kwenye kundi utapata darasa la kila siku la namna ya kuwahudumia kuku mpaka kuku wanakuwa wana afya nzuri, wanataga vizuri, wanakuwa vizuri. Hili kundi jamani, gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Unaweza ukaona hiyo shilingi 5,000 ni kubwa, lakini utakapopata athari labda ya kupoteza hata kuku watano, hiyo 5,000 itakuwa ni hela ndogo sana. Yaani huduma ya haya mafunzo kwa muda wa miezi miwili kwa kulipia shilingi 5,000 na hata ukaokoa kuku mmoja bado utakuwa upo kwenye faida. Kwa hiyo nawasisitiza sana jamani, kama una uwezo wa kujiunga na hili kundi, jiunge, ujifunze mambo mengi, tukusaidie, tukupe ushauri, tukupe pia maelekezo ya namna ya kuwahudumia kuku kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja. Lakini pia tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji kuanzia uleaji wa vifaranga, namna ambavyo utatotolesha mayai, utamlea kifaranga kuanzia yule mwenye siku moja, umpe dawa gani, umpe kitu gani. Hapa unakuta watu wengi anakutajia dawa ambazo alikuwa anampa kifaranga mpaka wewe mwenyewe unashtuka. Sasa hizi dawa ulikuwa unampa kifaranga za nini? Unampa antibiotic ambazo ni kali. Kifaranga kama kifaranga anakuwa ana dawa zake maalum ambazo zinamsaidia yeye kutokana na ule umri wake. Lakini mtu anakutajia antibiotic ambayo unaona kabisa hii antibiotic huwa inafanya hata kazi kubwa kwa kuku wakubwa. Sasa unavompa yule kifaranga, unampa ule usugu. Siku nyingine akija kuumwa huyu kuku hatotibika tena, atakuwa ni mgumu sana kutibika. Utakuwa unampa madawa, unampa madawa, haponi. Kumbe tangu akiwa kifaranga ulishamjengea usugu. Kifaranga mwenye siku moja mtu anampa antibiotic kali kabisa. Wakati ule kifaranga mwenye siku moja anakuwa ana dawa zake maalum za kuzitumia. Mpaka atakapotimiza mwezi mmoja huwa anakuwa na dawa zake maalum. Tusipende sana kutumia antibiotic kali kwa kuku, tunawapa usugu. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo ya kwenye kundi na hiki kitabu kitakuonesha dawa gani ambazo unatakiwa kumpa yule kifaranga mdogo kabisa mpaka anakuwa kuku mkubwa, umpe dawa gani, kama ni za asili umpe dawa gani, kama ni za dukani pia umpe dawa gani. Lakini pia kwenye kitabu utakutana na formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula cha kuku, lakini pia kwenye kitabu utakutana na magonjwa ambayo ni sumbufu pamoja na tiba zake za asili na za dukani. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi chukua namba hapo kwenye video na ututafute. Lakini pia sisi KingoFarm tuna formula ambayo inafanya kazi vizuri sana ya utagaji. Ukiitumia hata kwa kuku wa kienyeji utapata matokeo makubwa sana. Kuku ana uwezo wa kutaga mayai 30 mpaka 40 na akayakalia na ukapata vifaranga, lakini kama utakuwa una mashine ya kutotoleshia basi utapata vifaranga wengi zaidi. Kama mtu anafuga kuku wa kienyeji ajaribu kutumia formula yetu, atapata matokeo mazuri sana ambayo hajawahi kuyaona wala kuyatarajia. Tuna kuku wa kienyeji ambao wanataga mayai 30 mpaka 40 na wanayatotoa vizuri kabisa. Lakini pia kama utaona kuku wako yule ni mdogo lakini ametaga mayai mengi, ni bora ukayapunguza yale mayai mengine ukala au ukayauza, na yanayobaki labda ukaacha labda mayai 20 au 25, kwa sababu kuku wengine wa kienyeji ni wadogo, wanakuwa wanashindwa kuyalalia vizuri yale mayai. Lakini kama una mashine ya kutotoleshea unayapeleka kwenye mashine, wanatotoa vizuri kabisa. Jamani, kama kuna mtu anafuga kuku wa kienyeji ajaribu kutumia formula yetu, atakuja kutushukuru. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawakumbusha Like, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia kama unahitaji huduma zetu, huduma ya kuwekwa kwenye kundi la mafunzo, utalipia hiyo shilingi 5,000 tunakuweka. Lakini pia kama unahitaji kitabu utalipia shilingi 10,000, basi tutakutumia hicho kitabu. Usisahau kuchukua namba kama una uhitaji wa hizi huduma ili uweze kututafuta. Asanteni sana na Mungu awabariki.